Wacheni niwaambie ukweli. As long as mnasema mtoto apewe, watoto wapewe Tash, mara wapewe Kanyari, hapa nataka kuwakosoa na I'm sorry, najua mtanitusi. Huyu mtoto mwenye anaitwa Sky Victor ni mtoto wa msichana. Saa hii ndio ameingia utineja wake. Saa hii tuseme like for example, aanze kusikia zile cramps za kuumwa na tumbo ama maybe aanze kunyesha. Ataenda kuambia Kanyari, Kanyari, nipe pesa niende nikabuy pads. Tash, nipe pesa niende nikabuy pads. Huyu mtoto, mnajua hawa watoto, wacheni niwaambie. Hata kama mnasema hawa watoto watakuwa 100% na Tash ama Kanyari, they will always remember their mother. And I'm sorry to say this, afadhali kuachwa na baba kuliko kuachwa na mama. Wazazi wa wanawake, they play a very important role in their kids. Huwezi pata mwanamke amesahau na watoto wake kama vile mwanaume anaweza ona ka side chick pale nje asahau kidogo ama ateleze kidogo asahau na watoto wake. Ni wangapi wenye mumesikia wamechukuliwa wakiwa kwa ndoa, wamechukuliwa wakawekwa, wamechukuana wakaweka. Lakini mama atabaki kuwa mama. I want you guys to understand me. Mzazi wa mwanamke atabaki kuwa mzazi wa mwanamke no matter what. And remember, Sky Victor together with Danny Victor, they have shared a lot, a lot of moments with the so-called Betty Bayo. These kids, they will always remember. Hata mkiwapeleka wapi, they will always remember the moment they have shared with their mother. Na naomba mnikosoe. Yes, Danny anaweza kaa na Kanyari, anaweza kaa na Victor. But remember these kids, you can't separate them because they have a bond. Yani mama yao aliwalea hata kama walitoka kwa Kanyari wakaenda kwa huyu mzungu, wako na ile strong bond. Like hawajawahi fundishwa kukaa huyu peke yake na huyu peke yake. And I just want to tell God to protect those kids. Sky Victor, I know you are mature enough to handle everything. Please, usiwahi itikia brother ateswe na mtu. Usiwahi itikia. Wacheni niwaambie, as long as mtu anajua huyu mzazi alikufa, kuna watu wabaya, kuna watu wabaya. Unajua nyinyi hamjui kama kuna watu wabaya. Yes, kuna watu hata utaachia watoto leo wakulelee, upate mtoto wako amechapwa chapwa, amechunwa chunwa ama hey, nyinyi ama yes, unaweza pata kuna sisters unaweza pelekea watoto wako, kuna brothers, but I can't allow kids to be taken ati kwa brother yake, kwa brother nani. Lakini masisters wengine pia wanaweza sema oh, walikuwa na pesa, walikuwa wanaringa, and that is your biological sister. My friend, people will always be people. Usiwahi amini mtu yeyote. Wacha nikwambie, like for example, unakuanga huyu ni mtu, huyu ni wewe, na hii ni kivuli yako. Si kuna wakati inafikanga mahali hiyo kivuli inapotea, si ndio? Na hiyo kivuli ikipotea ni kumaanisha hata wewe mwenyewe hufai kujitrust. Don't ever ndio maana unaona mtu ni rafiki ya mtu kabisa, like they are close friends hivi, na huyo mtu ndio anamuseti kwa watu wauliwe, na huyo mtu ndio anamuseti kwa watu waekewe sumu kwa pombe, na huyo mtu ndio anamuseti kwa watu ndio anyang'anywe pesa. Like enemies can use your best friend wa kufanyia utafiti. So what am I trying to say? Musikimbilie kusema watoto wapewe Tash, wapewe Kanyari. Wacheni tugoje hii mambo ijipeleke. Hii mambo tuachie tu familia. And again guys, you know what? Mama ya Betty Bayo ako USA. Mama ya Betty Bayo anaweza kuwa anahofia Tash kumfanyia maybe kitu mbaya, like tuseme aseme hata mshughulikia hata hizo papers akuje Kenya, aseme hata atakataa na vitu zingine za Betty, unaona? So mahali mama ya Betty Bayo ako amenyenyekea kunyenyekea, akiambiwa twende hivi anaenda hivi, unajua nyinyi hamujuangi vitu zingine. Afadhali shetani una hata si mnasikianga hata haka ukamsemo, afadhali shetani unamjua kuliko malaika mwenye ujui. Vitu zenye mtajionea hapa. Eh? Vitu and again guys, huyu mtoto Sky Victor ako na TikTok account na Facebook account na YouTube na zote zinamlipa. Na kama zinamlipa, mamake ndio alikuwa anamscriptia hizo ma content. Now, who will be there for Sky Victor? Who will be spending all that time na mtoto wa wenyewe? Mimi ile kitu yenye naona, and I'm sorry to say this, hawa watoto hata afadhali wapewe Kanyari. Juu wakipewa Kanyari, unajua Kanyari ni mtu wa drama. Yeye ndio atakuwa anascriptia huyu mtoto. This kid ana earn over 150K per month kupitia hizo drama zake hizo zenye munamwambia ati anafanya kama mtu mkubwa sijui nini, na ni mamake alikuwa anamscriptia. Niliwaambia muangalie vile mtoto wako ako talented. Kama ako talented na skating, work on skating. Ako talented na football, work on that football. Ako talented na musician, let us start practicing as early as Sky Victor alikuwa ana earn over 150K per month. Sahi hatakuwa anafanya video simply because her mom is not is absent. What will happen? Who will spending time with this kid? This kid, like guys, you might unaweza kuwa unawaona wakiwa strong enough, but deep down these kids, they are suffering. Like these kids, according to my own opinions, I think wanafaa psychotherapy. Muwatafutie psychotherapist manzi. These kids, they are going through a lot. Yes, hii wanaweza kuwa wamelala hivi wanasema, aish, hatutawahi ona mama yetu tena. Like I will never ever talk with my mom. No, no, I'm dreaming. You want to tell me I will never ever see my mom again? Tukae, tupige story, tutembee Dubai, tutembee USA vile tulikuwa tunatembea. Oh no. I don't have someone who was close to me like my mom. What will I do? Oh, what am I going to do? Hiyo kifo ya Betty Bayo will affect this kid. Trust me. Or sahi mnaweza kuwa mnaona wako strong simply because there are people surrounding them, wanawaongelesha. But in 1 year to come, in 6 months to come, in 3 months to come, you will start seeing changes. Because kama watu wazima wenye wako na akili wanasimama na kusema ule mtoto ako na kierere, ule mtoto ako na kierere kama babake, ule mtoto ako na matiti kubwa, ule mtoto sijui ako na nini, ule mtoto sijui, na hiyo ni talent yake, anafanya hivyo ndio apate pesa. Nao ni watu wakubwa wenye wanasema hivyo, masikini hoyaye wanasema hivyo. What about mwenye ataachiwa huyu mtoto? Will he or she be responsible? That is my question. Anyway guys, I'm sorry for discussing these kids, but as a parent, I see like right now I just wake up and see my mom is not there. Oh my gosh, I don't know. Hey, yeah. I don't know what to do, man. But anyway, it's okay. But what do you think? What are your opinion on this?